Baada ya kuwa tumefika pale,
Wananchi wote mnaomba bado tutulie, kwa sababu bado hatujapata neno la shukurani
baada ya kuwa tumefika maeneo ya Nyanjage, tulianza kuona dalili ya mvua,
na utaratibu mwingine unatangazwa.
yaani hali ya hewa ikawa imebadilika, mvua ikawa inanyesha ni ukungu. Baada ya hapo tulipofika Gachuma tulibeba abiria mmoja, tulichukua abiria mmoja akakaa pale mbele. Tulipofika Gachuma hapo kwa mbele hapo, yaani hata sijui nini kilitokea.
Chacha Ngoro, watu wanaosimamia Chacha Ngoro wamuone mwenyekiti wao hapa hapa jukwaa kuu hapa.
Nilijikuta tu mimi niko nje, gari zinawaka moto, yaani sikuona kitu kingine kilichotokea, maana mbele kulikuwa kuna ukungu. Tukio hilo kwanza sidhani kama ni la kulaumu sana madereva, maana hata hali ya hewa pia ilichangia, lakini ninachowaasa tu naomba wawe makini wawapo barabarani, naomba tuwe makini.
Pole sana.
Asante.
Labda kwa sasa hivi hali yako inaendeleaje?
Pia yangu bado mguu tu bado unanisumbua, yaani mguu bado unanisumbua na mwili nahisi maumivu mwili mzima.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.